Shetani, sikiliza, akiwa amefungwa kule, kwa kuwa ni roho, alivaa mwili wa nyoka, akaja akamdanganya Hawa na Adamu. Kilichotokea, Adamu akachukua ile matunda, na wengine wanasema matunda alifanya uzinzi. Sasa kama alishapewa amri, nendeni mkazaliane mkaongezeka, afanye uzinzi kwa nani? Mwanadamu kwa kuwa sio mti, kwa kuwa sio mashine, kuna kipimo cha miti miwili, na ndio maana umepewa kuchagua. Na tunapohubiri hapa tunataka umchague Yesu Kristo ili upate uzima milele. Maana shetani ni ujuzi wa mema na mabaya, na mwishoni ni motoni. Kwa hiyo huyu sasa shetani akaja akawapeleka kwenye mti wa katikati unaomwakilisha yeye. Biblia inasema Hawa alichuma akara. Unajua Hawa alipokula akikutokea chochote, alikuwa anasubiriwa Adamu. Adamu alipokula, Biblia inazungumza matukio matatu. La kwanza, wakafumbuliwa macho, wakajiona wako uchi. Sasa swali linakuja, walikuwa hawana nguo? Walikuwa wana nguo ambazo Mungu aliwavika. Ukimwambia ng'ombe hana nguo anakushangaa. Ukimwambia mbuzi hana nguo anakushangaa na yeye, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwepo. Haleluya. Sasa maana yake sasa kufumbuliwa macho, wakajiona wako uchi. Ile sura ya Mungu kwa mwanadamu ilianguka. Tangu wakati huo mpaka leo sura ya mwanadamu imeanguka. Ukimwangalia leo ni wanyama ni afadhali kuliko binadamu wenzake. Ile sura ya Mungu imedondoka, ilianguka. Baada ya kuanguka sura ya Mungu ikaja namba 2, utawala. Mamlaka ya kimungu kwa Adamu na Hawa ilianguka. Na ndio maana leo mtu anaishi na mapepo, mtu anaenda kutafuta nguvu za uganga. Mwanadamu bila Yesu Kristo utasumbuliwa. Mwanadamu bila Yesu Kristo lazima shetani apange, kwa sababu Mungu ameweka sehemu ya roho ili uabudu, halafu ameweka sehemu ya utupu ili akae yeye. Mpate Yesu Kristo aingie ndani mwako, achukue nafasi. Kinachowatesa watu ni kumpa ibilisi nafasi. Neno linasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake chukua maisha yako, jitoe mwenyewe, uje kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo ile nafasi, mamlaka imedondoka. Sasa baada ya kuanguka ile mamlaka, shetani sasa ndiyo akapiga mbiu, muje mapepo ya kiburi mjae kwa mwanadamu, mapepo ya uzinzi, mapepo ya uchawi, yote yamejaa, magonjwa na mabaraa yote. Ndio maana hatuende kwa manabii hutapona, hatusumbuliwe unywe maji ya kutosha, hautasamehewa. Kwa hiyo yakaingia hayo tangu wakati wa sasa. Sikiliza, baada ya anguko mbingu zikafungwa, mawasiliano ya mwanadamu yakafungwa, ulimwengu kawa sasa hauna mawasiliano na mbingu zimefungwa. Kwa hiyo baada ya miaka mingi watu wameangamia kipindi cha Nuhu, kwa Lutu Mungu ametembea na watu. Baadaye Mungu anarudi kuangalia ulimwengu kwa namna nyingine, kwamba hakuna mtu atakayeingia mbinguni. Akaamua kumleta Yesu Kristo kwa muujiza.